Mheshimiwa Spika, napenda nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai na kunipa nafasi hii ya kipekee ili niweze kuchangia katika wizara hii muhimu ya mipango na uwekezaji. Nampongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa ambayo ameanza kuifanya vizuri na kupa hongera sana. Lakini kipekee Mheshimiwa Spika, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi ambazo amezifanya katika kutekeleza mpango wa miaka 5. Ameutekeleza vizuri sana. Tuna kila sababu ya kumpongeza kwa sababu tunaona kabisa, kwa mfano sasa hivi Mheshimiwa Spika, bwawa la Nyerere limeshaanza uzalishaji na tumepata faraja sana juzi tuliposikia kwamba sasa Tanzania umeme tunaozalisha ni mwingi kuliko mahitaji. Kwa kweli hiyo ni pongezi kubwa sana sana. Lakini jambo la pili, mradi mwingine wa kielelezo, tulianza ujenzi wa SGR ambayo tumetumia muda mrefu kuujenga, lakini kipande cha Dar es Salaam mpaka Dodoma kimekamilika. Ni faraja kubwa na ni pongezi kwa Rais. Jana treni hiyo imefanywa majaribio, imetumia masaa 4 kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Ni faraja kubwa sana na ni maendeleo makubwa. Mheshimiwa Spika, wale waliokuwepo kwenye hiyo treni jana wakikusimulia unatamani hata leo na wewe angalau uende. Kwa kweli ni maendeleo makubwa ambayo tumeyafanya. Lakini tumeona mafanikio makubwa. Rais amenunua ndege ya mizigo, lakini tumenunua ndege za abiria ili kuchochea uchumi. Hayo ni mafanikio makubwa. Zaidi ya hapo, tumeona ujenzi wa majengo ya ofisi hapa makao makuu Dodoma, kule eneo la Mtumba. Tunaona majengo yanaota kama uyoga kwa sababu ya kazi nzuri anayoifanya Mheshimiwa Rais. Majengo yanapendeza, mji wa Magufuli unapendeza, Dodoma imebadilika, ni kwa sababu ya kazi nzuri anayoifanya Mheshimiwa Rais. Lakini si hiyo tu, tumeona jinsi alivyofanya kwenye upande wa elimu. Ametupatia karibu majimbo yote madarasa yamejengwa ya shule za misingi, za sekondari, vyuo vinajengwa, kwenye afya ya hospitali zinajengwa, vituo vya afya, zahanati, kwenye maji. Mheshimiwa Spika, sijui tutumie maneno gani ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya. Lakini kama hiyo haitoshi, wakulima amewawekea ruzuku ambayo imewasaidia sana wakulima kuweza kupata pembejeo za kilimo ambazo zimesaidia sana upatikanaji wa chakula na malighafi kwenye viwanda vyetu. Kwa kweli ni kazi nzuri ambayo tumeiona, na wakulima wa nchi hii kama hawatatoa kura watakuwa watu wa ajabu, lakini imani yangu watatoa kura kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu wamepata ruzuku imewasaidia sana. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Spika, tumeona jinsi alivyojenga meli na vivuko ambavyo vinajengwa. Mheshimiwa Spika, tulienda kule Ziwa Victoria tukaona meli kubwa ambayo imeundwa hapa Tanzania, imezinduliwa na imeanza kufanyiwa majaribio. Meli ambayo huwezi kuamini kama kweli imeundwa hapa Tanzania. Ni kazi kubwa ambayo wameifanya. Tumeona vivuko mbalimbali. Zaidi ya hapo, viwanja vya ndege vinajengwa kila mahali. Lakini zaidi ya hapo, tumeona kwenye muhimili wa mahakama umejengwa jengo zuri na la kisasa hapa Dodoma ambalo linapendeza sana. Sidhani majengo kama yale kama yako mahali pengine kama ambavyo linaonekana, japo sijaingia ndani, kwa nje tu kunaonyesha jengo la mahakama lilivyopendeza. Lakini Mheshimiwa Rais hajaishia hapo, na sisi hapa bungeni amesema na sisi tupanue eneo. Nimesikia kuna fununu tunaanza kutoa fidia kwa majirani hawa ili tupate eneo kubwa la bunge na tuweze kufanya mambo mengine mengi. Kwa kweli hiyo ni kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Kwa hiyo amefanya kazi kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Spika, mipango yetu na bajeti ya Mheshimiwa Waziri lazima itupelekee katika kukamilisha dira yetu ya miaka 5, dira yetu ya mwaka 2025 ambayo inaenda kukamilika, na tunakuja na dira mpya. Dira yetu inasema tunahitaji maisha bora kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo dira yetu hii, bajeti ya mipango itupelekee namna ya kuboresha maisha ya Watanzania. Sasa hivi maisha katika maeneo mengi wananchi wanalalamika lalamika, maisha hayajawa mazuri.
Kwa hiyo dira lazima kwa kweli hii wizara sasa ituambie namna maisha yatakavyoboreka, yatakavyokuwa mazuri, Watanzania watakavyoweza kufurahi. Lakini tunataka wizara hii itupeleke mahali pa kutuambia namna tutakavyoweza kupambana na umaskini ulio mkubwa katika maeneo mbalimbali. Umaskini tulio nao huu ndio unaoifanya nchi yetu ambayo ni tajiri sana ionekane kwamba bado hatuna maendeleo. Kwa hiyo lazima itupeleke hapo. Tunataka nchi yetu sasa, tuko kipato cha kati cha chini, lazima tuende kwenye kipato cha kati cha juu, na hatimaye ndoto yetu tupeleke kuwa kwenye nchi za kipato cha kwanza au cha juu kabisa. Kwa hiyo lazima tuende hivyo. Lakini mipango yetu lazima pia ituambie tunaendaje kulinda amani na utulivu na umoja wa nchi yetu. Lazima mipango itupeleke hapo, na mipango hii itupeleke pia namna tutakavyoimarisha utawala bora kwa Watanzania, lakini tutakavyojenga jamii iliyoelimika, tutakavyojenga uchumi wa ushindani. Haya yote kwa kweli nina imani kwa heshima kubwa Profesa utaitendea haki nchi hii, utayazingatia sana. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa kazi kubwa iliyofanyika, kuna mambo tulipendekeza kama bunge yamefanyiwa kazi na kuna mambo bado hayajafanyiwa kazi sawa sawa. Tunaamini tunaendelea kupendekeza. Kwa mfano, sasa hivi tija ni ndogo sana katika maeneo mengi. Tija kwenye biashara, tija kwenye viwanda, tija kwenye kilimo, tija kwenye uzalishaji iko chini. Na hii inatokana na kwamba hatuna taasisi inayosimamia tija kwenye nchi hii. Ufike mahali sasa, Mheshimiwa Waziri, muangalie uwezekano wa kuanzisha shirika la kuongeza tija. Shirika la tija lilikuwepo kule nyuma, tulilifuta, lakini naamini tulikosea kulifuta kwa sababu tija ni muhimu sana ili nchi iweze kupiga hatua. Kwa hiyo hili mimi nashauri kwamba ni muhimu. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, yapo mambo ambayo yanachukua fedha nyingi sana za nchi yetu. Kwa mfano, ununuzi wa magari. Magari yote tunayoyaona Tanzania yanatoka nje, na yote tunatumia fedha za kigeni kutoka nje. Mimi siamini kabisa kwamba toka tumepata uhuru mpaka leo Watanzania hatuwezi kutengeneza gari au hatuwezi kuunda magari au tukawa na viwanda vya kuunganisha magari. Siamini. Kwa hiyo mipango hii lazima itupelekee sasa ufike wakati kama tumeweza kuunda meli ya kisasa kule Mwanza, tumeweza kuunda vivuko vya kisasa, tuna uwezo wa kutengeneza magari hata madogo. Magari ni muhimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nashauri serikali muangalie uwezekano wa kuanzisha kiwanda cha kutengeneza magari hapa Tanzania. Tumechoka sasa kuendesha magari ya mitumba, tunataka tuendeshe mapya yaliyotengenezwa hapa nchini, na naamini tukiwa na dhamira ya kweli tutaweza. Tukiwa na dhamira ya kweli tutaweza. Mheshimiwa Spika, jambo la tatu tulipendekeza kule Tunduma mizigo karibu 70% inapita pale. Tukaomba kwamba pale paanzishwe bandari kavu ili mizigo isafirishwe na treni ya Tazara kutoka Dar es Salaam, kutoka bandari ya Dar es Salaam mpaka pale. Ikifika pale tukiwa na bandari kavu, wananchi wa kutoka Zimbabwe, kutoka Malawi, kutoka Kongo, kutoka Zambia waje wachukue mizigo pale. Tutakuwa tumerahisisha shughuli za biashara na tutaweza kupata mapato makubwa, lakini pia hata nchi itaweza kupata mapato zaidi. Jambo la nne, kule Songwe ni mkoa wa mwisho, tunaita mkoa wa kitindamimba kwa kuanzishwa hapa nchini. Sasa ifike mahali, kwa sababu tunataka kujenga jamii iliyoelimika, Mheshimiwa Waziri, mipango hii itupelekee kuanzisha vyuo sasa, matawi ya vyuo, vyuo vya kati, vyuo vikuu tunahitaji vijengwe Songwe ili wananchi wa mkoa wa Songwe waweze kuweza kupata elimu katika maeneo hayo. Lakini si wananchi tu wa Songwe, tunataka na nchi jirani watuletee dola kwa kuja kusoma hapa. Vyuo vyote vilivyoko hapa tukivijenga vizuri, tukatoa elimu iliyo bora, wale watakuja kusoma hapa, tutapata dola. Tunaona Uingereza wanapata hela nyingi sana, Malaysia inapata hela nyingi sana na maeneo mengine.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Spika,
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Hasunga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Condester Chalo.
Nilikuwa naomba kumwongezea taarifa Mheshimiwa Hasunga kwamba kwa mkoa wa Songwe tunaomba waanze na kupandisha chuo cha DIT kukifanya kiwe chuo kikuu ili kiwe chuo cha kwanza kwenye mkoa wa Songwe.
Hebu nikuelewe kwanza mimi kabla sijamuuliza unayempa taarifa.
Kule mkoa wa Songwe kuna chuo cha Dar es Salaam Institute of Technology ambacho kinatoa masomo kuanzia certificate mpaka diploma. Kwa kuwa tunatamani mkoa wa Songwe upate vyuo vikuu na hakuna chuo hata kimoja, tunaomba tuanze na hicho kipandishwe hadhi kiweze kutoa degree ili tuweze kupata hizo dola nyingi ambazo Mheshimiwa Hasunga anasema.
Naona huyu alipaswa apewe nafasi yake achangie, kwa sababu nadhani kitu anachoongea ni kitu tofauti. Kama inaitwa Dar es Salaam Institute of Technology, manake ndio tawi la Dar es Salaam Institute of Technology. Sasa kama inabidi kiwe chuo kikuu, manake kianzie kule ambako ni chuo mama. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Hasunga.
asante sana Mheshimiwa Spika. Nashukuru kwa mchango wake Mheshimiwa mbunge wa Momba, ni mzuri na kweli tunahitaji tuwe na matawi ya vyuo vikuu katika eneo lile. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo nilitaka kupendekeza kama muda utaruhusu ni lazima mipango yetu tuende tukaangalie namna taasisi zetu, mashirika ya umma yanavyofanya kazi. Sasa hivi zipo taasisi ambazo hazina faida, zimekuwa ni mzigo kwenye serikali kuu. Tufike mahali sasa mfanye uchambuzi wa kina kuangalia kila shirika umuhimu wake, faida zake na kwa nini liendelee kupata fedha kutoka serikali kuu. Hilo ni muhimu, itaipunguzia serikali matumizi ambayo sio ya lazima. Sasa hivi kila mtu wanapata hela kutoka hazina, hawafanyi kazi sawa sawa. Kwa hiyo baadhi ya taasisi ziweze kurekebishwa, naamini hilo litatusaidia sana. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, naomba kwa nusu dakika, naomba mipango yetu ituonyeshe namna tunavyoenda kuimarisha sekta binafsi. Sekta binafsi bila kuimarisha sekta binafsi, bila kuiwezesha, bila kuchochea uwezekaji kwenye sekta binafsi, bado mzigo utakuwa kwenye serikali kuu katika kubeba majukumu mbalimbali. Haya majukumu yanaweza kufanywa na sekta binafsi vizuri iwapo serikali itahamasisha na itailinda na kuchochea sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa nafasi, naunga mkono hoja. Asante sana.